Wasamaituhu, na nimekiita kitabu hiki Taalima almutaalimi, kumfundisha mwanafunzi, twarika taalum, njia ya kujifundishia. Taalimu almutaalimi, kumfundisha mwanafunzi, twarika taalum, njia ya kujifundishia, asende ovyo ovyo. Sawa. Wajaaltuhu, na nimekijalia kitabu hiki fusulan, faslu mbalimbali, milango ile mnaita tabwibi ile, fasli mbalimbali, kuna fasli ya kwanza, fasli ya pili. Sawa. Faslun, hii ni faslu fi mahiyati lilmi, ndio faslu ya kwanza tukaisoma. Hii ni faslu katika uhakika umuhimu wa ilmu, walfiqhi, na ilmu lfiqhi, wa fadlihi, na ubora wa ilmu lfiqhi. Faslun, hii ni faslu fi mahiyati lilmi, katika uhakika umuhimu ubora wa ilmu, walfiqhi, na fikihi, wa fadlihi, na ubora wa ilmu lfiqhi. Kwa kuna ilmu, kuna ilmu lfiqhi, ni vitu vingine. Sawa. Ndio maana kuna alim, kuna ulama na fukaha. Sawa. Fukaha ataingia kwenye kundi la ulama, lakini sio kwamba kila ulama ni fukaha, sio hivyo. Inawezekana mtu ni ulama lakini yeye ameshikana zaidi kwenye hadithi, si swarfa, vitu gani, imeelewa vizuri. Lakini fukaha ni lazima aijua ilmu alfiqhi kisha na hizo elimu nyingine, ndio maana aitwa fukaha. Sawa. Faslun fi niyya, kisha kuna faslu katika nia. Hala taallumi, katika hali ya kusoma kuna nia maalumu. Nia yako nini katika kusoma kwako? Nia yako upate umashuhuri, upate pesa, upate nini, lakini nia nzuri uelekee kwa Mungu kwa ajili ya nini? Ya akhera tu. Umeelewa? Inshallah tutayakuta ndani ya kitabu chetu ndugu zangu Waislamu, eh? Faslun, faslu nyingine inayokuja fi ikhtiyari ilmi wal ustadhi wa shariki wa thabati, ni fasli katika kuchagua ilmu. Mtu hatakiwi asome tu, achague ilmu gani ambayo ni aliyaku ilaihi, inafanana na tabia zake, aliyaku bitabiatihi, inalingana na tabia zake ilmu hiyo, aichague hiyo ndio aisome. Kisha baada hapo wal ustadhi, pia mtu atakiwa amchague mwalimu. Kuna sharti zao zitakuja ndani ya kitabu. Atakiwa ukae miezi mitatu, umetoka kwa kwenu Kondoa, umetoka kwenu Singida, kaa hapa Tanga miezi mitatu, madrasa gani nikasome, mwalimu gani akansomeshe, mpaka utapata mwalimu gani wa kheri, mwalimu gani ambao utalingana naye ndo ukasome. Washariki na mshirika pia, rafiki umchague, sio kila rafiki ni rafiki tu. Kuna mwingine atakupeleka mabanda ya sinema, ukaangalia sinema za ajabu ajabu zile. Wathabati, na chengine ni kuthibiti, kuthibiti katika kusoma. Elimu haipatikani kwa muda mfupi. Wasikia mashehe kila siku wakitangaza hapa Tamtedei wakija, mimi nimekaa miaka 10, mimi nimekaa miaka 15. Umeelewa? Sharti upate muda mwingi. Na pia wao pamoja na kukaa miaka 10, kuna ilmu hawakuzisoma, kuna sehemu hawakufika, pamoja na kukaa miaka 10. Ilmu ilivyo, utasoma umri wako na hujamaliza. Sawa. Faslun fi ta'dhimi lilmi wa ahlihi, kisha hii ni faslu katika kuitukuza ilmu na kuwatukuza ahli ilmi. Kila kitu kina wenyewe, kila kitu kina wenyewe. Lazima wewe umekuja kwenu kutafuta ilmu, ilmu ya shamsia, wenyewe ni kina nani? Lazima uwaheshimu, uwatukuze, uwapende. Lakini wataka ilmu ya shamsia, wenyewe shamsia ndio maadui zako, wewe umepata hasara. Utapata ilmu isiyokuwa na manufaa, utapata ilmu ambayo ni sumu, itakudhuru. Mwanaelewa? Lakini faslun fil jiddi, kisha kuna fasli katika kujipinda, walmuwadhabati walhimma, na kudumu na hima, uwe una hamu una hima. Ni faslu utaikuta uko ndani, eh? Faslun, kisha kuna faslu fi bidayati sabki, katika kulianza somo, watartibihi, na lile somo kulipangilia upangilio wake, wakadirihi, na kiasi chake, usome kiasi gani. Sawa, utakuta atakuelekeza shehe kwenye kitabu. Kisha kuna faslun fi tawakuli, kuna faslu katika kutegemea. Nani ategemewe ili upate ilmu? Yatakiwa kumtegemea Mungu, upate mzazi ambaye atakununulia vitabu na chakula, utakuta uko ndani insha Allah, eh? Kisha kuna faslu fi wakati tahsil, kuna wakati maalum wa kupata huo. Ukitaka kheri, ukitaka ilmu, ukitaka utukufu katika dini, kuna wakati wake. Ule wakati ambao wewe umelala ndio wakati tahsili, ule usiku mwingi, umeelewa? Na ziko nyakati nyingi atazitaja, baada al-maghrib, baada salati subuhi, ndio nyakati za kutafuta ilmu hizo, ndio nyakati za kutwalii, ndio nyakati za kusomesha. Sawa.
Faslu, kisha kuna faslu fi shafakati wa nasiha, katika huruma. Sharti ipatikane huruma kati ya mwalimu na mwanafunzi. Mwalimu atakuhurumia vipi wakati huna adabu naye? Ufanye adabu na mwalimu, ujipendekeze na mwalimu. Mwanadamu yoyote ni vibaya, haitakiwi, ni makuruhu makubwa karibia kwa haramu kujipendekeza kwa mtu mwingine yote isipokuwa mwalimu. Ni wajibu ujipendekeze naye, mwalimu wako ni wajibu kujipendekeza naye ili utafute nini? Hiyo huruma yake. Wanasema hukama, siku ambayo mwalimu ataonyesha huruma yake kwako, wewe ndio umepata elimu yake yote yule mwalimu, hata kama hakukusomesha. Nyi mtafika huko kweli ndugu zangu? Na hodari wako nkumuudhiwa mwalimu. Nasema na maulidi yangu kila Jumatano nataka wanafunzi wote wanaosoma waje, kuna wengine hawaji. Na maulidi yangu kila baada salati aljuma, baada salati alasiri aljuma, watu waje, watu hawaji. Alafu mtu asubuhi katika kitabu asoma. Kuweni waangalifu, nitakuhurumia saa ngapi mtu unayeniudhi kiasi hicho? Nacheka tu Muislamu, lakini sio vizuri mnaofanya haya. Faslun fil istifada, kisha kuna fasli katika kupata faida. Ili upate faida ufanyeje? Utakuta ndani ya kitabu. Faslun fil warai, kuna fasli katika kujichunga. Wewe mwanafunzi wasoma hala taalum, katika hali yako ya kusoma mwanafunzi watakiwa uwe na warai, ujichunge na maasia. Ndio mwanzo mtu asoma hapa, lakini usiku anajipensi jeusi hilo na kijifulana cheusi, huyo kisosora. Wafuata nini? Kuna mwankibibi kula mfuata. Hakuna hivyo. Ilmu ni nuru, watakiwa uzidishe kheri ili ile nuru izidi kuakisi. Kila mmoja yule kijana yule ana nini, afanyaje? Sawa jamani. Kwa hiyo warai, kujichunga. Ilmu ni kitu kitukufu, haikai ila kwa mtu mtukufu. Kwa ujichunge, uwe msafi, ndio upate elimu ya watu. Faslun fi ma yurithu lhifdha, hii ni faslu katika ambayo yanarithisha kuhafidhi. Kuna mambo ukiyafanya hifdhi yako inazidi. Wa fi ma yurithu nisyana, kuna mambo ukiyafanya hifdhi yako inapungua, unakuwa na kusahau kwingi. Moja wapo ni kula popote. Wewe chochote upatacho wala, mahala popote upatapo chakula wala. Watu sokoni umekuta la madafu ngeni dafu wala. Miji miwa watafuna popote pale. Yale ni katika ambayo yanarithisha kusahau. Faslun fi ma yajlibu rizqa, kuna fasli itaeleza huku ndani mwisho mwisho wa kitabu katika mambo ambayo yanaleta riziki. Riziki, kuna mambo ukiyafanya yanaleta riziki. Mojawapo nini analofanya mwenzenu na amani, Mungu amzidishie kheri, kufagia uwanja wa nyumba, nyumba kuwa safi. Nyumba ikiwa na nongo ni sababu ya kuzuia riziki. Wamaya mnau, ambaye anazuia riziki ni nyumba kuwa na nongo pia yanazuia riziki. Yako mengi mtakuta humu ndani inshallah. Tuombeni umri, niombeni afya. Wama yazidu, na kuna faslu ambayo itaelezea mambo ambayo yanazidisha fil umri, katika umri. Wama yankusu, na mambo ambayo ukiyafanya yanapunguza umri. Ni mambo gani? Utayakuta ndani ya kitabu, lakini nitakudokeza kidogo tu ili upate ladha. Ni kutenda wema, amali njema. Tumesoma hadithi kule juzi kwenye kitabu chetu kile kikubwa kule baada ya dhuhuri, umeelewa? Kuna mtu ilikuwa akishahukumiwa aenda motoni, ikaja birrul walidain, mwakumbuka, ikawaambia wale zabania, msimpeleke huyu, huyu kwa ni mwenye kuwatendea wema wazazi wake, huyu asife huyu. Akamfuata nani yule? Ni malakul maut, umeelewa? Usimchukue roho yake huyu, tayari kwa malakul maut katuma akachukue roho yake. Lakini wakamjilia wale birrul wali, ikamjilia birrul walidain, hapana, huyu ni kijana mzuri kwa wazazi wake, mbona wamuondoa? Na wewe mwenyewe chukulia kiakili tu, endapo utakuwa una matendo mazuri hapa duniani, kuna kundi kubwa la watu linanufaika na wewe kwa sadaka zako, wazazi wako wananufaika wewe kwa chakula na matibabu. Angalie, Mungu ni rahimu, raufu rahimu. Kwa nini Mungu asikuhurumie kukupa umri wewe ukazidi kuwasaidia wale wazazi wako? Kwa nini Mungu asikupe umri wewe ukazidi kusaidia Uislamu wake? Lakini una mambo mabaya, kwa nini usipunguziwe umri ukafa watu wakapata nafuu na wewe? Kazi yako kuuaga watu tu wewe, kuwasubiri watu njiani ukawapiga mabisi ukawanyang'anya simu. Kazi yako nkuzini tu wewe, kila mtoto wa mtu wewe umvue chupi, maana wewe ambwa HB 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 za nini? HB pia kwa ni uharo na bamia pia, inawezekana kirefu chake pia ikawa uharo na bamia, si pia ni HB pia eh? Tusiwe hivyo jamani. Mungu amekujalia uzuri, uzuri wako utumie katika kheri. Kama wewe ni mzuri, tafuta huyo mke mmoja wake wazako wanne, waoe hao ili wate wafaidike na ule uzuri wako. Mbona uzuri wako waudhalilisha?
Wewe waona ukitembea na yule msichana yeye ndo wamdhalilisha, na wewe pia wadhalilika. Wewe wakaa uchi na yeye akaa uchi, nani nikapona? Nyote mmedhalilika, nyote mmeaibika, nyote mmeingia katika aibu. Si kitu kizuri bwana. HB HB. Kwa hiyo jamani, inshallah hizi ndio fasulu ambazo tutazisoma. Wama taufiki illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibu. Hakuna kuafikishwa vilivyo ndivyo ila kwa Mwenyezi Mungu, juu ya Mwenyezi Mungu tunategemea, wa ilaihi unib, na kwake narejea. Tunaendelea fasulu ya kwanza. Kwa hiyo kuna maswala za akaja, mimi sikuwatukuza hao ahli ilmi, mbona mmepata elimu yao? Nimesoma, nishachukua elimu yao. Nataka nijibu sehemu hii. Sawa, Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa sana. Hata wewe unaweza ukamkosea shehe wako, lakini stili bado ikawa unawezeshwa kutamka elimu ya watu, waisomesha, wapatia hela elimu ile, wao wake wa Kiarabu na elimu ile, lakini hujijui kinachokukuta, kinachokutafuna ukijui. Mungu ana hikma kubwa. Kila Mungu haadhibu kwa sura moja. Mungu hana hukumu moja, wala Mungu hana kitu kimoja. Mungu yeye peke yake ndo akajiumba yeye peke yake, lakini vitu vyote kaviumba viwili viwili, vitatu vitatu, vinne vinne, na hicho alichokiumba kimoja kinagawaika, ili mradi hakuna kitu kimoja, ni yeye peke yake. Kwa hiyo wewe ukijiona mwenyewe hujalaanika, endelea kuchezea ahlul ilmi. Wewe si kiboko, wewe si mchawi. Huo uchawi si laana tayari ushapata. Kuwa wewe asifika wewe ni mchawi, si laana tayari ushapata. Ni kitu kizuri Muislamu asifika mchawi. Si ndio robo wajinigia hicho nitajagua. Kujagua ni uchawi tu. Kwa kuweni waangalifu. Kuwachezea ahlul ilmi ni madhara kwetu sisi ambao hatuna asili ya ilmu. Leo mzee mimi nimekaa hapa, nimeshika kitabu hiki na fundi, nimetoa wapi mambo haya kama si barakati za Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, kisha yeye ndo wa kumchezea? Nakosea, si sawa. Na yeyote ambaye atamchezea na kuchezea damu yake hayuko vizuri na atapata matatizo. Mungu hawezi kumwacha abadan abadan. Kwa kuweni na adabu, kuweni waangalifu. Tunaendelea. Faslun. Kwa hiyo tunaanza ndugu zangu Waislamu, faslu ya kwanza katika kitabu chetu hiki, ile ilikuwa ni dibaji, umeelewa? Na zile faslu wenyewe utunzi wao wamezitaja, kwa inatajwa moja moja, wanaitwa watu wa balagha ala sabili laf wa nashri almurattabu. Umetaja kitu kwa jumla, alafu unakichukua kimoja baada ya kimoja unakitolea maelezo. Faslun, hii ni faslu fi mahiyati ilmi katika uhakika wa ilmu, walfiqhi, na uhakika na umuhimu wa hiyo ilmu lfiqhi, wa fadlihi, na ubora wa ilmu lfiqhi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, talabu lilmi faridatun, kuitafuta ilmu ni faradhi mno, ala kulli muslimin wa muslima, juu ya kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke. Talabu lilmi, kutafuta ilmu, faridatu, ni faradhi mno, ala kulli muslimin wa muslima, juu ya kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke, ni wajibu asome. Usome kwa mtandao, usome kwa kufanya, lakini hakikisha umesoma ndugu yangu Muislamu. Ndio maana nikapenda nijirushe kwenye vyombo hivi vya habari, ndugu zangu wapate ilmu, wale ambao hawana muda wa kuweza kukaa kufanya kitabu kama mlivyokanyia hapo mbele yangu nyinyi. Ila mjua annahu la yuftaradhu, kwa mambo yalivyo, la yuftaradhu, hakufaradhishwi, hakulazimishwi, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu, talabu kulli ilmi, kwamba atafute kila elimu, kila elimu ijue, ujue mirathi, ujue nahu, ujue balagha, ujue mantiki. Sio hivyo, sio faradhi. Ukitaka ni suna, ni vizuri ya akhir, ukawa ni master wewe, ni mhitaji striker wenyewe, kila ilmu waiweza, umeizunguka vizuri, sawa, umeelewa. Lakini wa inama, kasi menginevyo, yuftaradhu alai, kuna faradhishwa, kuna lazimishwa juu ya Muislamu talabu ilmi lhal, kuitafuta ilmu lhal. Hii ndio wajibu. Lazima kila Muislamu ajue ilmu lhal, lazima. Hii ni lazima, hii haina suna wala nini khiari. Fainahu yuqal, ni nini ilmu lhal? Ataelezea. Fainahu yuqal, akika usemwa, afdalul ilmi, bora ya ilmu, ilmu lhali, ni ilmu lhali. Wa afdalul amal, na bora ya ibada, hifdhul hali, ni kuihafidhi hali yako, ili uonekane mtu mwema, uonekane mtu wa kheri, hali yako iwe ni nzuri, hali yako iwe njema. Utaijuaje hali yako? Ni lazima usome ilmu lhali, sawa. Kwa hiyo wayuftaradhu ala almuslim, na kuna faradhiwa, kuna lazimishwa juu ya kila Muislamu talabu ilmi ma yakau lahu fi halihi fi ayi halin kana, Wayuftaradhu ala almuslim, kuna lazimishwa, kumefaradhishwa juu ya Muislamu talabu ilmi ma, kutafuta ilmu ambayo yakaulahu, inamtukia, inamtokea, fi halihi, katika hali yake, fi ayi halin kana, katika hali yoyote alikuwa. Nini mfano wake? Katika hali zote, mazingira yote, maisha yote unaoishi lazima uyajue katika dini yako. Maisha haya yana nini, yatakiwa vipi? Mfano wewe ni biashara, ndio kazi yako, lazima ujue biashara kidini inatakiwa vipi. Sawa. Wewe wataka ukaoe, ujue lazima ndoa ni vipi. Wataka uolewe, ujue maisha ya ndoa uyasome, ndio ilmu lhal eh? Kwa fainahu la budda lahu, akaomba alivyo, la budda lahu mina salati, hapana budi kwa Muislamu kuswali. Fa innahu, akaomba alivyo, la budda lahu, hapana budi kwa Muislamu mina salati, kuswali. Sasa fayuftaradhu alaihi, kudalazimishwa juu ya Muislamu wakati huo ilmu ma yakau, kuwa juu yale ambayo yatatuka lahu, kumtukia yeye, fi swalatihi, katika swala yake. Pameleka paka hapo eh? Bikadiri ma, kwa kiasi ambacho yuadi bihi, ataweza kutekeleza, ataweza kuifanya kwa kiasi hicho, kwa elimu hiyo ataweza kuitenda faradha swalat, faradhi ya swala. Bikadiri ma, kwa kiasi ambacho yuadi bihi, atatekeleza kwa kiasi hicho, kwa elimu hiyo faradha swalat, faradhi ya swala. Sawa. Wajibu alaihi, na itapasa juu yake, bikadiri ma, kwa kiasi ambacho yuaddi bihil wajib, atatekeleza kwa ilmu hiyo, kwa kiasi hicho cha ilmu atatekeleza njo nini? Alwajib, lile lililo wajibu tu. Uwezi swala tano tu kuziswali zile vizuri tu, sio lazima uwe imamu wa tarawih, sio lazima, umeelewa? Lakini swala tano hazikubabaishi. Suratul Fatiha waijua, kijikulu Allahu wakijua, kutia udhu wajua, alhamdulillah. Hiyo ndio ilmu la hali katika swala. Sawa. Lianna ma yutawasalu bihi, kwa kwamba kila ambacho hutawasaliwa kwacho. Hiki Kiarabu saa ingine kinakuwa ni kipana, Kiswahili ni kichache. Saa ingine Kiswahili ni kipana, Kiarabu ni kichache. Kama neno fiili tawassal, hii Kiswahili chake hakuna, utasema tu natawasal, bado kwenye Kiarabu kile kile, umeelewa? Lakini kutawasal ni kile kitu ambacho kinakaa katikati ya kufika hicho kwenye makusudi, ndio tawasul, umeelewa? Mfano udhu, sawa, huwezi kuswali bila udhu. Kwa hiyo udhu ndio tawasuli yenyewe sasa, umeelewa? Itakao kufikisha nini kwenye kuswali, sawa? Ndio ile wanaofanya watu, umeelewa, sio kwenda kuzuru makaburini ndio kutawasali. Mimi si mwingi wa heri, kwa nenda tawasali kwa Sheikh Muhammad Ayub, anombee Mungu yeye, kwa Mungu yeye yuko karibu na Mungu, si kwamba kishakufa yeye kwa karama zake, umeelewa vizuri, na cheo chake, alhamdulillah, yuko karibu na Mungu kuliko mimi najijua Mwamgaru na matatizo mengi, sawa. Haya wenzetu lakini wanaipinga hiyo eh? Lakini kule nyumbani, chukulia mfano, yeye akitaka hela kama baba yake ni mkali, pia atamuomba mama yake, ametawasali pia. Mama mwambie dingi nataka 1000, pia umetawasali, na alifanya hivyo huyo, umeelewa? Lakini leo sisi hatukataa tusitawasali kwa mashehe zetu. Haya, tunakwenda tuache huko eh? Liana ma yutawasalu bihi, kwa kwamba kila ambacho hutawasaliwa kwacho, ila ikamati lfardhi, kikapelekea mtu kuisimamisha fardhi, yakunu fardha, nacho kinapata daraja ya ufaradhi pale pale. Pameeleka paka hapo. Kwa hiyo udhu unakuwa ni faradhi kwa sababu huwezi kuswali bila udhu. Wama yutawasal bi ila ikamati lwajib, na kila ambacho hutawasaliwa kwacho ila ikamati lwajib, kikapelekea kusimamisha wajibu, nacho yakunu wajiba, kitakuwa ni wajibu. Sawa. Wama yutawasalu bihi, na kila ambacho hutawasaliwa kwacho ila ikamati lwajib, kikapelekea kusimamisha lililo wajibu, nacho yakunu wajiba, kitakuwa ni wajibu eh? Wakadhaa fi saumi, ndio hivyo hivyo katika saumu, kwamba kuna kitu hicho huwezi kufunga bila hicho kitu nacho ni